Kama mnavyoona. Mimi nilikuwa nashauri kwa nini usingeelezea pasiwe kimya sana.
Na mtazamaji wa matangazo haya kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, hapa ni Ubungo jijini Dar es Salaam, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anafanya ziara ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa daraja ama barabara za juu zinazojengwa katika makutano haya ya barabara ya Uhuru na Sam Nujoma. Kama mnavyosikia hivi sasa, Mheshimiwa Rais anawasalimu wananchi. Mheshimiwa Rais anawasalimu wananchi ambao wamekusanyika katika eneo hili, ambao wanasafiri bila shaka kwenda katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu hii ya Tanzania. Mheshimiwa Rais anapita pale akiwa anashangiliwa, akiwa anashangiliwa na wananchi na anawapungia mkono wasafiri ambao wanaingia na kutoka katika jiji hili la Dar es Salaam. Muda huu ikiwa ni saa 1 na dakika takriban 33 kwa saa za Afrika Mashariki. Ni mradi mkubwa ambao unajengwa hapa katika makutano ya barabara ya Morogoro na Sam Nujoma jijini Dar es Salaam, maarufu kwa jina la Ubungo. Katika eneo hili la Ubungo ndipo kazi hii kubwa ya ujenzi wa daraja inafanyika. Muda mfupi ujao mtapata taarifa angalau ya maendeleo kutoka kwa maafisa wanaoshughulikia kazi ya ujenzi kwenye eneo hili. Na Mheshimiwa Rais katika ziara hii ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa daraja ameongozana na mkewe Mama Janet Magufuli. Kwa pamoja wanaangalia maendeleo ya ujenzi huu. Ni kazi kubwa inafanywa hapa, ni katika moja ya miradi inayotekelezwa na serikali ya awamu ya 5 ya kuhakikisha wanapunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam, msongamano ambao unaelezwa kusababisha upotevu wa mabilioni ya shilingi kutokana na watu kupoteza muda mwingi wakiwa barabarani badala ya kufanya kazi za uzalishaji. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ameona aje aone hatua iliyofikiwa mpaka sasa, na baadaye atapewa taarifa juu ya ujenzi huu umefikia asilimia ngapi, lakini pamoja na hayo atapata kujua ujenzi huu unatarajiwa kukamilika lini, tutarajie lini magari yataanza kupita katika barabara hizi za juu, barabara za ghorofa takriban 3 hivi ambazo zinajengwa katika eneo hili la Ubungo. Huu ni ujenzi ambao umefanyika katika serikali hii ya awamu ya 5 na haujapata kufanyika kwa miaka mingi kwa nchi yetu hii ya Tanzania. Yako maeneo machache ambayo yana barabara za juu, lakini hizi ambazo ni maarufu kwa jina la flyover ni za kipekee kabisa. Mheshimiwa Rais sasa amekutana na mhandisi Patrick Mfugale ambaye bila shaka muda mfupi ujao atatoa maelezo ya maendeleo ya ujenzi wa daraja hili na hatua ambayo imefikiwa mpaka sasa. Tunaona kabisa sehemu ya kwanza au niseme barabara ya kwanza ya juu ni karibu imekamilika, imeshaunganishwa na sasa wahandisi wanaunganisha barabara ya pili ya kupita juu. Bila shaka hii itakuwa ni ile inayochukua magari yanayotoka Mwenge kwenda moja kwa moja kukatiza hapa Ubungo kuelekea Buguruni. Kwa hiyo hii ya kwenda ya kutoka Morogoro kwenda katikati ya mji naona ni kama vile katika hatua hii inaelekea kukamilika. Hebu tuwasikilize sasa wataalamu wanasemaje.
So after 3 months, the beams will be finished. Thank you.
Just start planning.
Okay.
Mheshimiwa Rais,
Interchange itakamilika. Sehemu hii tulipo imekwisha kamilika hapa. Mabasi ya mwendo kasi yanaweza kupita eneo hili,
Yatakuwa yanatumia hapa.
yanatumia hapa. Yakifika pale mbele yana separate, yale yanakwenda upande wa huku yanakwenda, yale yanakuja upande wa huku yanakuja. Lakini BRT na magari ya kawaida yatakuwa yanapita hapa juu, yanatoka Morogoro kwenda mjini, na yale yanayotoka Ubungo kwenda kulia yenyewe yatapita ile level ya chini. Kama unavyofahamu hii interchange ina level 3. Sasa level ya chini kwa chini kabisa ndio yatakuwa yale yanayokwenda kulia. Gari yoyote inaenda kulia ikifika hapa lazima iende lane ya chini. Ile inayoenda mjini ndio itapita hapa. Vinginevyo kama unataka kwenda mjini lakini umepita kwa chini utapotea, utaenda kutokezea Buguruni. Wale wanaotoka Sam Nujoma wanakwenda Mandela, hao ndio watapita hii hapa ya juu, ambayo hii hapa zimebaki spani 13 ili tuweke kabisa iwe nayo kama hii. Na kazi hii itaisha hii hapa tulipo hapa.
Hapa magari sasa yanaweza kupita.
Sasa inaweza kupita, isipokuwa magari haya mix
Au yapandisha hayo magari nione kama yatafika hapa, haitaporomoka.
sio hapa mpaka mwisho yatafika, isipokuwa upande huu kuna upande huko ni magari ya kawaida yale ambayo sio BRT, yanakwenda Kimara yanakaa upande ule, yanakwenda mjini yanakaa upande ule, magari yale ya kawaida ambayo sio BRT.
Kwa hiyo sasa ni percentage ngapi?
Sasa hivi kwa yote ni kama pasenti 70,
70%.
70%, 70.
Magari mmeshindwa kuyapandisha huku, yalete basi. Kuna nini? Nondo hamna kitu, yapandisha leo.
Hamna, yapite hapa kwenye hii, hiyo yako pembeni yasipite.
Hamna, huyu anawaonyesha mnayatest ninyi mnajifanya wajuaji.
Yapite hapa kwenye lane hii ya BRT, kwa sababu huko kuna expansion joint, unaona machuma hayo tumeweka wasije wakakata.
So 70%.
Na ni 70% kwa sababu upande ule kuna modo pale tutakuwa upande ule mpaka karibu na connect barabara ya kuja mpaka stendi ya zamani.
Kwa hiyo hapa mambo ya kutumia taa hayapo tena.
Taa chini kabisa kule yale magari yanayokwenda kulia au kushoto na yatapishana kwa dakika 3.
Hiyo tumeweka. Tumeshaona.
Lakini vizuri ungeona ile modo pale, utakuwa umeona big picture ya nani yote.
Iko wapi hiyo model?
Naam, sasa Mheshimiwa Rais anakwenda kuangalia mchoro unaoonyesha ni namna gani daraja hili ama barabara hizi za juu katika eneo hili la Ubungo, makutano ya barabara za Morogoro, Sam Nujoma na Mandela yatakuwa yanapishana ama namna ambavyo itakuwa. Kwa hivyo mtazamaji unaweza ukajionea mwenyewe sasa, unaweza ukajionea mwenyewe namna barabara hizi za juu katika eneo la Ubungo zitakavyokuwa. Hebu tusikize maelekezo ya Mhandisi Mfugale.
Ili upate picha kamili ambayo sasa hivi tuko hapa chini hapa. Kwa hiyo barabara niliyosema inatoka huku Mandela, ukitaka kuja stendi ya zamani unakwenda ambako unafika karibu na TCRA pale stendi ya zamani iko sehemu hizi huku, unaingia unakuja mpaka hapa mpaka unapata hii stendi. Hapa tunajenga depot kwa ajili ya magari ya BRT ambayo sasa huku nimesikia watu wa manispaa au city sio wanatengeneza business park hapa. Kwa hiyo uwanja huu wote uliokuwa kwa ajili ya stendi ya zamani umepata matumizi mawili. Moja ni hili la depot ya mabasi na namna hiyo. Lakini kutoka hapa unaweza kuja connect na Morogoro Road. Kwa hiyo unaweza kuzunguka huku ukaja connect Morogoro Road ukaenda zako Morogoro au mjini. Sasa hiyo 70% ni kwa sababu hii hapa bado, hii hapa ni kama kilomita 1 mpaka hapa.
Kosti yote mpaka itakapokamilika ni kiasi gani?
Bilioni 229.
Bilioni 220.
Naam.
Naam, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameshajionea mchoro wa barabara za juu zinazokatiza ama zinazopishana katika eneo hili la Ubungo, makutano ya barabara ya Morogoro, Sam Nujoma na Mandela, ambapo ameeleza kazi ya ujenzi mpaka sasa imefikia 70% na mradi huu mkubwa kupata kutokea katika nchi yetu hii ya Tanzania utajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 209. Shilingi bilioni 209 litakuwa ni moja ya mradi mikubwa ambayo imetekelezwa katika nchi yetu hii ya Tanzania, na ukiwa ni moja ya mikakati ya kukabiliana na tatizo la msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam ambao unatajwa kusababisha hasara ya mabilioni ya fedha kutokana na watu kupoteza muda mwingi wakiwa barabarani. Lakini pamoja na hayo yote, kuzorota kwa huduma za kijamii, kwa sababu mtu unayekwenda hospitali unatokea Kimara unakwenda hospitali ya Muhimbili, inakulazimu kutumia muda mwingi, wakati kumbe likishajengwa hili daraja huwezi kupoteza muda mwingi kwenye foleni. Hesabu za wataalamu, jiji hili la Dar es Salaam linapata msongamano mkubwa wa magari ambao unasababisha hasara ya takriban dola milioni 4 kwa siku kutokana na watu kupoteza muda mwingi wakiwa barabarani. Sasa dola milioni 4 kwa siku ni takriban bilioni 9 mpaka 10 hivi ambazo zinapotea kila siku kutokana na watu kupoteza muda mwingi. Kwa hivyo serikali ya awamu ya tano ikaona ni lazima fedha hizi nyingi ziokolewe, ziingie kwenye uchumi wa Tanzania, zifanye shughuli nyingine za maendeleo. Kwa hivyo wakaamua kuondokana sasa na tatizo hili kwa kuanza kutekeleza miradi kadha wa kadha ya kupunguza msongamano wa magari barabarani. Mojawapo ni kujenga barabara hizi za juu katika eneo hili la Ubungo. Sote tunafahamu barabara ya juu imejengwa katika eneo la Tazara pale ambapo flyover ile inaitwa Mfugale. Halikadhalika kuna miradi iliyogharimu takriban shilingi bilioni 660 hivi ya uendelezaji wa miundombinu katika jiji la Dar es Salaam, ambayo kwa wakazi wa Dar es Salaam na wote ambao wanatembelea jiji hili watakuwa mashahidi kwamba imepunguza kwa kiasi kikubwa msongamano wa magari na kuleta hali nzuri ya usafiri kwa jiji la Dar es Salaam. Hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Rais Magufuli sasa anapita katika moja ya maeneo hapa kwa ajili ya kujionea, kwa ajili ya kuzungumza na wananchi.
Jamani, hamjambo? Habari za asubuhi.
Hebu tusikilize sasa anawasalimu wananchi.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Daraja oye! Tanzania oye! Tanzania oye! Ndugu zangu wananchi, samahani nimewachelewesha, lakini niliona nivamie kidogo hapa nione maendeleo ya kazi inayofanyika. Nimefurahi, kazi ni nzuri, kazi ni nzuri. Tulikuwa tunapita pale tunaangalia daraja la Mfugale ni cha mtoto, hapa ndio penyewe. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo watani zangu Wazalamu, sasa mtakuwa mnakuja kufungia ndoa hapa. Kwa hiyo napenda niseme kwa dhati, nawapongeza contractor, nawapongeza TANROADS, napongeza pia wizara na wananchi wote wanaoshiriki katika ujenzi wa daraja hili. Daraja hili thamani yake ni zaidi ya bilioni 226 au bilioni 230. Bilioni ngapi? Mfugale yuko wapi? Ameshaondoka. The contract is how much? Contract sum. Contract value. Haya, wanasema bilioni 230 na kausheushe hivi kidogo. Zimetolewa na ninyi wa Tanzania. Hongereni sana wa Tanzania. Katika mipango hii tunayoifanya siku zinazokuja za usoni, hapatakuwa tena na msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Na ndio maana nimepita pale barabara ya Mwenge Moroko na inapanuliwa.
Tunatengeneza njia nyingi tu. Hapa napo panatengenezwa. Nilipokuwa siku za nyuma nikiwaambia jengo la TANESCO liko ndani ya road reserve, watu waliniona kichaa. Lakini tulilikata ili kusudi barabara hii ipite vizuri. Lakini pia mbele kule tunapanua njia 8. Hiyo ndiyo Tanzania mpya ninayoitaka. Hiyo ndiyo Tanzania ya kileo. Tunataka Dar es Salaam na miji mingine ya Tanzania iwe kama Ulaya. Tanzania oye! Kwa hiyo nimewapongeza contractor, nimewapongeza TANROADS, nimewapongeza wizara. Ni matumaini yangu kwamba kazi hii wataimaliza mapema. Wameniambia wako 75%. Wanaunganisha pale, alafu wataendelea kuunganisha kule, baadaye wanamaliza. Nataka wakazane wafanye kazi usiku na mchana. Sisi tunataka barabara. Maneno maneno hapana. Ndio maana leo nimewavamia, wanisamehe tu, lakini ilibidi nivamie nijue maendeleo ya kazi. Basi ndugu zangu, ninawashukuru, Mungu awabariki sana. Lakini naendelea kutoa wito kwa ugonjwa wa corona. Ndugu zangu, ugonjwa huu unaua. Ninawaomba Watanzania wote tuendelee kuchukua tahadhari. Tuendelee kuchukua tahadhari. Tumeambiwa ugonjwa huu umeshafika kwa majirani zetu. Ugonjwa huu unaua, ndugu zangu. Ni lazima Watanzania wote kila alipo tuchukue tahadhari ya ugonjwa huu, utatumaliza. Huo ndio wito wangu. Na kwa sababu tumezungumza mara nyingi kuhusu swala la mikusanyiko, na ndiyo maana waziri wa TAMISEMI jana amesema mashindano ya vijana wetu yaliyokuwa yamefanyika yote yamefungwa. Lakini nafahamu sehemu nyingine ambayo inakusanya watu wengi ni Mwenge. Na Mwenge ulitakiwa kuwashwa hivi karibuni kule Zanzibar ili uzunguke katika nchi nzima. Kwa mamlaka nilionayo, Mwenge mwaka huu hautakimbizwa mpaka hili swala la ugonjwa kama huu litakapokoma na litakapohakikisha kabisa kwamba halipo. Kwa sababu tukikimbiza Mwenge, na Mwenge unakusanya watu wengi, na inawezekana hata atakayeushika akakuta na corona, maana yake kila mkoa sasa utakuwa ni mwenge wa kuwasha amani na matumaini, ukageuka ukawa mwenge wa kuhatarisha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo nimeamua, nimelifikiria leo hili usiku na nimezungumza na wenzangu, waziri mkuu pamoja na makamu wa rais. Kwa hiyo mwenge hatutauwasha, hautakimbizwa mpaka tuhakikishe tatizo la corona imeisha. Lakini zile hela zilizokuwa zimepangwa kwa ajili ya kukimbiza mwenge zipelekwe Wizara ya Afya kwa ajili ya maandalizi ya wagonjwa watakaopatikana na corona, zikasaidie kuokoa mioyo ya Watanzania. Kwa hiyo mwenge utakaa hivyo hivyo, sisi tunataka maisha ya Watanzania. Kwa hiyo waliokuwa wamezoea kulia kwenye mwenge walie tu. Mwenge oye! Lakini kama hatua hizi za corona zikaisha kabisa, tunaweza tukaamua tukakimbiza hata kwa siku 3 au kwa siku ngapi. Lakini kwa sasa hivi hakuna kukimbiza mwenge, hakuna kuuwasha mwenge. Ulikuwa uwashe Zanzibar. Pesa zilizopangwa zote nimeshamwagiza waziri mkuu, fedha zilizokuwa zimepangwa kwa ajili ya mwenge zikatumike kuboresha na kupambana na Ebola, kupambana na corona katika nchi yetu. Mpaka sasa hivi hapajapatikana corona au mgonjwa yoyote wa corona katika nchi yetu. Lakini tahadhari ni nzuri zaidi kuliko kutibu. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wana Ubungo, ninawashukuru, ninawatakia kazi njema. Contractor, thank you very much. Shishen, the work is very good. Make sure that you finish on time. If possible, before time.
Maweja.
Kaidi ziko mbali, nitakupa.